Ni bajeti ambayo imetajwa kama ambayo itawanufaisha wananchi iwapo miradi itatekelezwa, lakini kinaya ni kuwa wananchi watalazimika kukaza mshipi zaidi ili kuweza kufadhili bajeti hiyo.
Bei za bidhaa za kawaida zitaenda juu na mwananchi wa kawaida kusema kweli ataumia.
Kisa na maana,
We are facing a hard budget constraint. In the circumstances, difficult choices must be made.
mojawapo ya mbinu za kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 1.6 ikiwa ni hii.
I will retable the VAT bill.
Mswada wa VAT ni mswada ambao unahusu bidhaa ambazo zitatozwa ushuru na zile ambazo hazitatozwa ushuru. Kurejeshwa kwa mswada wa nyongeza ya ushuru wa thamani bungeni uidhinishwe kuwa sheria kunamaanisha kuwa bei ya bidhaa kama vile maziwa, sukari, bidhaa zinazotokana na unga wa mahindi na unga wa ngano ambazo zinategemewa sana na wananchi itapanda kwa asilimia 16. Hivyo basi, maziwa ambayo sasa yanagharimu shilingi 35 dukani itapanda kufikia shilingi 40. Mkate ambao ni shilingi 40 utauzwa kwa shilingi 46 na sumni. Unga wa mahindi ambao kilo 2 sasa yauzwa kati ya shilingi 104 na 110 itauzwa kwa shilingi 117, huku kilo 2 ya unga wa ngano ambao umekuwa ukiuzwa kwa shilingi 130 ikiuzwa kwa shilingi 150.
Ushuru wa ule ambaye anatengeneza bidhaa hizo itabidi alipe zaidi, na vile vile atapitisha hizo costs kwa mnunuzi ama kwa mwananchi wa kawaida.
Kutotozwa ushuru maziwa ambayo hayajachakatwa kama mswada huu unavyopendekeza kutamfaidi mwananchi wa mashambani, lakini si mijini.
Kibera, Kawangware, mwananchi wa kawaida ataumia kwa sababu yuko karibu na mjini na akienda kwa kiosk atapata zile bei ambazo zimeongezwa pale.
Serikali ilikuwa imeondoa ushuru wa bidhaa hizo miaka 4 iliyopita kutokana na gharama ya juu kwa mwananchi, lakini sasa upungufu wa kufadhili bajeti unailazimu serikali kujikuna kichwa.
The enactment of this bill will raise at least an additional 10 billion Kenya shilling to the exchequer.
Meneja wa ushuru wa kampuni ya Deloitte Charles Karisa anasema kuwa mswada huo unaweza kurejeshwa bila kumwathiri mwananchi iwapo serikali itachunguza bidhaa zaidi ya 720 zilizoko kwenye mswada huo na kuweka ushuru kwa baadhi yazo, lakini kuacha zile zinazomhusu mwananchi. Isitoshe, serikali inaweza kutoza ushuru wafanyabiashara wa jua kali na wamiliki wa matatu ili kuongeza mapato yake.
Kabla hujaanza biashara yako ama jioni, unapeana kiwango fulani pale kwa serikali.
Inasubiriwa kuona iwapo wabunge watakubali kuidhinisha mswada huu au la. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.